Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallim tasliman kathira. Amma ba'd. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kumswalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hakuna budi kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuafikisha kuweza kufika muda huu, kadhalika na kulikamilisha au kukamilika jambo hili la ibada ya ndoa. Ndoa ni ibada, lakini mimi nataka nisome hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo inafahamika katika masikio ya wengi. Ni hadithi inda al-Bukhari wa Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallama akitufundisha ya kwamba an-nikah, ndoa, sunna min sunanil mursalin, katika sunna ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya ma'shara ash-shababi man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj, enyi kongamano la vijana, yoyote miongoni mwenu yule ambaye atakayeweza kuoa, man istata'a minkum alba'ata, albaa almaskanu, yule ambaye mwenye kuweza kuoa miongoni mwenu. Neno albaa wanachuoni wanatafsiri wanasema almaskan, yule ambaye mwenye kuwa na uwezo wa kumweka mke. Na sio sawa wewe ukaoa alafu wewe ukatarajia kulala msikitini ukaja kumuomba imamu, oh imamu, najua kwa muda wa siku 7 hizi nikae kwanza na mke wangu hapa msikitini. La, wewe chukua mkeo, utajua pa kwenda kulala. Kwa sababu yule ambaye mwenye kuweza kuoa. Lakini pia wakaeleza albaa, wakasema ni uwezo wa kumuingilia mwanamke, na sio unaoa alafu ikifika usiku ukiguswa unaenda kushika udhu, kwamba unajua umenichengua udhu. La. Na ndio maana pia ikawa mtu unaomuona haowi usimlazimishe kuoa, huwezi kujua, pengine ni mgonjwa. Lakini Uislamu pia ukatuelekeza sisi. Mfano mtu ameoa, lakini katika kule kuoa kwake hajajua hali yake ikoje, akijitazama anajiona yuko sawa. Baada ya kuoa akaja akajigundua kwamba ana tatizo. Ule uwezo kukutana na mwanamke ni dhaifu. Sheria imetuelekeza kisheria, yule mwanamke nafasi ya kumpa mume yule mwaka mzima, mwanamume akafanya matibabu, akatibiwa kawaida kabisa. Lakini sio kama leo ilivyo. Utaona watu wengi, familia nyingi za Waislamu, kijana ikiwa yupo yupo tu, wenyewe wanasema yupo yupo, utawasikia paka ndugu wanasema, ah, wewe mbona hatukuelewi hivi, wewe ni mzima kweli? Maana yake hatusikii hata mitaani, maana yake hatusikii hata kama unazini. Yani kwamba wao wanaona suala la kuzini ndio mtoto wao yuko sawa sawa. Sio sawa, sio jambo la sawa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'ata, enyi kongamano la vijana, yule ambaye atakayeweza miongoni mwenu, atakayekuwa na uwezo wa kuoa, basi na aoe, faliyatazawwaj, na aoe. Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema ya kwamba fa innahu aghadhu lilbasar, kwani uko kuoa upelekea zaidi mtu kuinamisha macho. Mtu anapooa ni sababu ya kupunguza kutazama tazama. Na ikiwa una mke mmoja na bado unahitajia, matamanio yanakuambia bado unahitajia, kwa sababu lazima tufahamu suala la mtu kuoa mke mmoja au wawili au watatu au wanne tu ni kulingana na uwezo wake, uwezo wa kukutana na wale wanawake kulingana na mahitaji yake. Wakati mwingine usione mtu amebakia na mke mmoja ikawa wewe una force aongeze mke mwingine, na wakati huyu mke mmoja pia mtamtosha, anamtosha huyu mmoja. Kwa hiyo mtu asiwe kwa hamasa, oa kwa mahitajio. Ikiwa wewe uwezo wako mmoja, basi tulizana na mmoja. Ikiwa wewe uwezo wako wawili, ongeza wa pili. Usisubirie ridhaa kwa mkeo, isikusumbue mahari yako. Leo watu wengi, mtu ana mke mmoja atakaa naye miaka 5, miaka 10, mwisho anafanana sauti. Hiyo ni hatua ya kwanza hiyo. Inafikia hatua suala la kuongeza mke analisikia kwa watu na kutamani. Hayawezi wala wathubutu. Hakuna sheria kwanza inayosema ukitaka kuongeza mke wa pili au watatu eti niende nikafanye shura na mke wangu. Nataka niwaambie jambo, hakuna mwanamke anayekubali 100% kwamba mumewe aongeze mke, hata kama amesoma dini. Hili swala halihitaji kisomo, linahitaji imani, linahitaji subira. Na ndio maana ikiwa umeoa mke wa kwanza ukaongeza mke wa pili, mke wa kwanza akaleta tabu au wa pili akaleta tabu, ukaongeza watatu, wewe utakikana uwe mpole, kwa sababu hayo ni maumbile. Na wala huwezi ukamtoa mwanamke imani ukasema ah, usalafia gani huo? Hili swala liendani hivyo, kwa sababu haya ni maumbile yao. Tena basi nitaka nikwambie jambo, leo kama ingelikuwa sisi wanaume ndio sheria kwamba sisi yatakikana pengine wanawake wawili, mwanamke mmoja anaolewa na wanaume wawili au watatu, tungeuana sana sisi. Sisi hatuna subira, hatuna subira sisi. Wanawake wana subira kwa hili, lakini maumbile, lakini ndio pia sheria ya Allah. Wao watakikana waridhie tu. Mwanamke unaweza ukamwongezea mke mwingine akavunja vyombo, na wala wewe asikupikie, pika mwenyewe, wala usipate tabu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, akatuelekeza, ya ma'shara shababi man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, yule ambaye mwenye kuwa na uwezo miongoni mwenu pa kumweka mke, kumlisha, kumvisha. Lakini pia nukta nyingine katika suala la uadilifu, Uadilifu katika ndoa ni mambo mawili, ni suala la zamu na chakula. Hakuna uadilifu katika suala la kupenda. Unavyompenda huyu wa kwanza ndivyo mpende wa pili. Mapenzi bwana hayalingani, tusidanganyane. Na hivyo ndivyo Allah alivyojalia. Isipokuwa sheria inakwambia usije ukampenda huyu mpaka huyu mwingine akajua kwamba yule anapendwa kuliko mimi. Sio sawa. Na wakati mwingine umekaa na wa kwanza ambaye tumezoea kusema bi mkubwa, mke wa kwanza yule, alafu mwenyewe kama ni Umu Fatima, alafu yule wa pili Umu Khadija. Sasa huko kwa Umu Khadija, alafu sasa Umu Fatima, kumbe ni Umu Khadija. Tahadhari, kuwa makini, itaonekana kumbe aha, kwa hiyo mimi ndio nimekuwa Umu Fatima, sio? Utaanzisha ugomvi hapo. Sasa haya mambo, kuna baadhi ya mambo lazima tujue. Wanawake wana subira, lakini pia sisi tutakikana tuwe tuna subira na wao. Kuna mambo mengi wanawake wanatusubiria, na sisi pia tuwasubirie katika hayo. Na hadithi ni nyingi sana, na hapa mimi nimepewa dakika fupi, tuna saa fupi, lakini na saa zangu kwa muoaji. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, wanaume ni wasimamizi wa wanawake. Aya hii ni msingi katika misingi ya familia, misingi ya ndoa. Aya hii ya kwamba wewe leo umeozeshwa hapa, tayari ushaozeshwa. Jambo la msingi natakikana umsimamie mkeo. Na watu wengi wanaona kwamba suala la uadilifu mpaka kuwa na wake wawili au watatu. Yawezekana ukawa na mke mmoja usimfanyie uadilifu, mmoja tu, ikawa humtendei haki, mavazi pia na kushinda, anavaa juba mpaka linapauka, wala hujali. Na haya ni mengi, na wengi wapo, vijana wengi wako hivi. Vijana wengi wana hamasa katika masala ya kuoa. Akishaoa tu pale, binti au mke akisema, ambaye sio tujinga hapa, turudi kwa babako, unaona basi sio kuonekana matatizo. Ananyimwa haki zake, na na haki zake za msingi. Watu wengi leo wanaoa, mtu ana mke mmoja, lakini asubuhi akitoka atakwenda kula chapati, alafu mke anampigia simu, sasa hapo kwa jirani kuna miogo hapo, chukua miogo miwili hapo. Mbona wewe ukula hiyo miogo? Njoo tule wote hapa hivi. Kwa si jambo la sawa. Ikifika mchana kule, yeye anamwambia pika dagaa, wewe unakula biliani. Wallahi mapenzi hayawezi yakawepo katika ndoa. Wakati mwingine wanawake wanakuwa ni wakali, tunawaona ni wakorofi, lakini sisi inakuwa ni sababu ya wao kuwa wakorofi kwa namna tunavyoishi nao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waashiruhunna bilma'rufi, na kaeni nao hao wanawake kwa wema, kwa sababu wao wanawake hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, hao wanawake ni vazi kwenu na nyinyi ni vazi kwao. Kwa hiyo takikana tujue kwamba wao wana nafasi zao na wana haki zao, na sio kwa sababu umeshaozeshwa wewe ukafanya unavyotaka, ukasema unayoyataka, ukampeleka mtoto wa watu unavyotaka, utakwenda kuulizwa mbele ya Allah. Hapa duniani fanya unavyotaka, lakini ujue kwamba umepewa dhamana, utaulizwa mbele ya mwanamke huyu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya ni mambo ambayo yako wazi. Lakini pia mwanamke ana haki zake, kumvalisha, kumlisha kile ambacho unakula, kumvalisha. Sio wewe unanunua kanzu ya 100,000, yeye unamnunulia juba la shilingi 5,000, tena kitambaa kiko ovyo, unavaa Yeye unampa yeboyebo. Hii ni dhulma. Tuwavalishe tunavyovaa sisi kulingana na uwezo wetu, tuwalishe tunavyokula sisi. Lakini miongoni mwa mambo ambalo hili linaingia pande zote ni kuwa na siri katika ndoa. Ndoa inahitaji siri, ndoa inahitaji sabru. Kuna mambo ambayo utayaona kwa mkeo, pengine ukuyatarajia, pengine ukaona madhaifu katika chakula, wewe utakikana uyarekebishe. Kuna yale mambo ambayo yanarekebishika, mambo ya mapishi. Mimi nashangaa utasikia mwanamume anamwacha mke hajui kupika. Kwani ni ila hii kujua kupika? Wewe unajua? Sina mikono hujui kupika wewe. Hebu hapa tukisema hapa upande wa wanaume, mtu anyoshe kidole anayejua kupika hapa. Tuna sasa huyu hapa mmoja huyu. Wewe mzee wewe. Mapika au machemsha? Kuna kupika na kuchemsha. Allah. Kwa hivyo suala la kupika, mwanamke kama hajui kupika, wewe mwanaume unajua, mwelekeze. Hujui kupika, yeye hajui kupika, tafuta watu wanaojua kupika, afundishe kupika. Mwanamke si msafi, mwelekeze usafi. Usafi wake katika mwili wake, ndani, mavazi. Lakini wewe mwenyewe msafi, yale ambayo unayotaka yeye akufanyie wewe unayo. Sasa sio unaoa mke unayekuta madhaifu kama haya unaanza kuyapeleka maskani, si jambo la sawa. Huyu ni mkeo. Nasaha ni nyingi kwa upande wa mume, lakini pia kwa upande wa mwanamke, kwa upande wa siri. Naanza na upande huo huo. Wanawake wengi hawana siri. Uzuri aliyeozesha ni mwenzetu Abu Dahdah, mwenzetu. Kwa hivyo nasaha haziishii tu kabla ya kuozesha au baada ya kuozesha zikawa zimekata. Nasaha zinatakikana ziendelee. Binti atanasihiwa ni mamoja ashaolewa au kabla ya kuolewa, na huu ndio utaratibu. Siri katika ndoa, ndoa nyingi zinakufa kwa sababu ya kukosekana siri. Kadhalika subira katika ndoa, inahitajika subira. Mwanamke umeolewa, umefika kwa mumeo, kile ambacho ulichokiacha kwa baba yako usitarajie utakikuta kwa mume. Yawezekana utayakuta maisha tofauti. Kile ambacho ulikuwa unakula kwa baba yako usile kwa mumeo. Lazima uendane na hali ya maisha ilivyo, na haya ni maisha tu. Masala ya riziki ni Allah ndiye ambaye anayejalia waja wake. Kwa hiyo mwanamke anahitajika awe na subira pia. Lakini jambo ambalo la msingi katika mambo ambayo yanayoshughulisha ndoa, ndoa nyingi ambazo wanachuoni wanataja, ambazo hukuku zaujia, haki za kindoa, ni haki ya tendo la ndoa. Haki ya tendo la ndoa. Wanaume wengi wanapata maradhi ya pressure, wanapata matatizo ya akili kwa sababu ya tendo la ndoa. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala anaelezea masala ya tendo la ndoa na faida zake. Linatuliza akili. Ukimwona mtu waluwalu, ndio maana utamwona kijana kama hajaoa hawezi kutulia, hawezi tulia. Kuna vitu vinafanya hivi. Sasa suala la tendo la ndoa ni haki ya mume, na sio sawa ikawa mwanamke anampangia mumewe, anamwekea masharti ya suala la tendo la ndoa. Mwanaume sheria inamwelekeza atakapokuwa anatembea, akafika atakapofika, akaona atakachoona, akainua macho, akaona mwanamke, pengine mwanamke yule pale akamvutia, basi sheria inasema arudi nyumbani, akimbie kwa mkewe, aende akatekeleze matamanio yake. Lakini leo unakuta eti mwanamke, mume amerudi, anamwita Umu fulani, Umu Khadija, Njoo hapa. Kuna nini? Wewe ushaambiwa njoo. Alafu ukishajua mumeo yuko chumbani, ujue kuna jambo. Yaani wewe nenda na moja kichwani. Hakuna wewe unajua ninapika. Chakula hakina nafasi muda huu. Na nyinyi kina dada muelewe hivyo. Leo wanaume wengi akili zao hazitulizani kwa sababu yenu nyinyi wanawake. Allah anasema katika surati Rum aya ya 21, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah anasema wa min ayatihi, na miongoni mwa alama za kuwepo Allah, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, ni kukuumbieni nyinyi wanaume kutokana na nafsi zenu, azwajan, wanawake, litaskunu ilaiha. Kuna mambo ambayo wanawake wanayo ili mtulize kwayo hayo mambo. Ile sura yake tu mwanamke yatosha kumtuliza mwanaume, ongea yake yatosha kumtuliza mwanaume. Lakini leo wanawake wangapi wana lugha nzuri kwa waume zao? Wanawake wengi leo hawana adabu, hawana adabu. Anaongea na mumewe kana kwamba ni mfanyakazi wa shambani. Hivi ndivyo wanawake walivyo. Mumewe anakuhitajia, mimi nimechoka, si mimi nina kazi, imekuwa kutwa, wewe utanzoesha, si nini. Pumbavu wewe, kwa babako hapa. Lazima utekeleze. Hii ni sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Litaskunu ilaiha. Iko wapi hiyo? Mwanamke atakikana ajitambue. Mwanamke akiamka asubuhi, kama ni nyumbani kwako, wajitambua, tengeneza nyumba, na wewe mwenyewe jipambe kuanzia asubuhi. Uwe uko safi. Yaani muda wote mumeo awe na hamu ya kukuhagi. Wenyewe wanasema kukuhagi. Sisi tunasema muanaka. Unamuhagi mkeo. Sio hata kukuhagi pia, nyumba inanuka vumbi, ila inanuka matope. Wewe ni mkulima. Kama ananyonyesha basi imekuwa nkazi, anuka mavi ya mtoto tu. Sio sawa. Litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah asema amejalia mawaddatan wa rahma, mapenzi ya ndani na huruma baina yao. Jambo hili mawaddatan wa rahma, rahma lazima ipatikane, huruma baina ya mke na mume. Mume lazima muone huruma mkewe, mke lazima muone huruma mume, na ajue ametoka kwenye majukumu gani. Amerudi nyumbani atakikana atulizane. Wewe ndio kumtuliza. Mitaani anavurugwa, akirudi nyumbani kavurugwa, nani anamtuliza sasa? Kwa hiyo maneno ni mengi, muda ni mchache na sio wakati mwafaka. Nahisi kama muda wa ubwabwa hivi, eh? Harufu inaanza hivi, harufu fulani hivi kama udi udi fulani hivi. Maana sasa hivyo tutaanza kuangalia angalia nje, itakuwa ipendezi. Barakallahu fikum, jazakumullahu khaira.